Basi sasa nilipokuwa nakaa kwa wakwe zangu, sasa mama mkwe ananisapoti kwa asilimia zote. Yaani unajua sasa ile naona yani mimi kumbe sasa akili yangu nasema kumbe watu wote wazalishwa huko ni ndo maisha yetu. Yani kwa sijapitia zile struggle. Struggle yangu moja ni hiyo, baba mkwe hataki kabisa. Tena anaongea sema kabisa, yani kwa hiyo umempenda huyu sio kabila hili kabila lao wanaoanaga wenyewe kwa wenyewe, sijui kwa kupenda kwa sababu amehitimu chuo, sijui akaona kumbe nimempenda mwanae kwa sababu mwanae ni mtu fulani genius hivyo, labda nasikilizia vile alivyohitimu atapata kazi hivyo. Sasa bwana hapa nikaa nanyanyasika kiukweli, yani yo nikimwona tu yule baba akigonga tu mlango, unajua ile yani nakosa raha, lakini mchana tunaishi vizuri, mimba inakuwa hivyo. Tunaishi vizuri. Akaanza kuongea mimba sio yako, hiyo mimba sio yako. Sasa mimi uzuri naamini mimba ni ya kwake. Si unajua eh? Na yeye anaamini mimba ni ya kwake kutokana na situation tulizokutania. Sasa yeye kama mzazi anaaminije kama hii mimba sio ni kweli ya kwao? Kwa hicho ndio kilichokuwepo kikubwa hicho. Unamleta mwanamke nyumbani, mwanamke umempendea nini sasa huyu? Umempendea sio nini? Anaongea ni maneno makubwa makubwa. Basi sasa mama ananitreat vizuri, wakati nasikiaga mama yako ndio wenye shida. Inakuwaje huyu baba kusema eti hata aliwahi kumtongoza? Hapana. Yaani kuna namna tu alikuwa hanitaki. Kumbe hii kabila yangu yule baba mkwe wangu sasa nilichokuja kuelewa sasa hivi ndo akili imekua, ile utu uzima umeniingia, ile akili zimechangamka. Kumbe baba mkwe wangu mdogo wake kaoa kabila langu mimi. So kuna yule mwana anawafanyia vitu fulani vya kichoyo choyo vya nini. So amekariri kwamba hata mwanae akinioa akafuata damu ya babake mdogo, ina maana walichoamini amefuata ile spirit ya babake mdogo. So akiamini na mimi nitakuwa kama yule shemeji yake, ndio maana akawa ananichukia. Sasa hivi akili yangu ilipochangamka ndo napata picha yale yalonitokea, kumbe baba, kumbe pengine sio makosa yake, kuna kitu alipitia ndio kilisababisha mimi anione na mimi ndo wale wale.
Wow.
Basi nikawa naishi hivyo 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 kwa mateso, yaani akigonga tu, yaani akigonga tu tena, yani ile nyumba akilala usiku anafungulia muziki hadi mwisho. Kumbe ndo maisha yao. Chumba tukatengwa chumba, mimi nikaa silali na yule mzazi mwenzangu na wadogo zake ambao nalingana nao mimi umri, yule naozaa naye alikuwa amempita miaka 5. So nikaa nalala na wadogo zake, yeye analala na wanaume, maana kuna vyumba vya watoto wa kiume na watoto wa kike. Kwa hiyo mimi nikaa nalala na wadogo zake, baba na mama kama kawaida hivyo. So yeye kumbe ni maisha ya pale, kumbe sio kwa ajili yangu, kumbe ndio yule mzee kazoea hivyo. Yaani anafungua muziki hadi mwisho mwisho. Sasa na mimi na ile mimba nikasielewa, unajua maisha fulani sielewi, naona kuishi naishi vizuri, ninachokitaka napewa, lakini akishatoka baba kazini yule na ule usiku, kwa nikaa nawaza ile zile kelele za usiku, na akirudi tena anarudi amelewa, anakuita njoo hapa, kaa hapa, unawekwa kikao wewe na yani watu wote wanamuogopa. Unajua ile nyumba watu familia inamuogopa, alikuwa muogopi ni yule tu ndo zaa naye yule, sasa ndio alikuwa muogopi babake, maana anashamjua alivyo, kanunulie bia, fanya hivi. Sasa nimesha fulani na mimba, mama mkwe akiingilia, toka hapa, yani anaweza hata akampiga. Kutoroka sasa siwezi. Kitu kilichokuwa kinanifanya nisitoroke, mama mkwe ananisupport. Na vile alikuwa anajua tayari mamangu alishafariki, kwa hiyo alibeba ule uchungu kusema huyu mama yake hayupo. Na yeye mwenyewe akamwambia, sema kwa sababu mama yako amefariki, unakaa na mama mwingine, ndio maana naelewa, ndio maana nimekupokea. Kwa yule mama pia alifanya kwa ajili, na pia uzuri alikuwa mwalimu kastaafu, mwalimu mkuu mstaafu wa shule fulani. So ile ilinipa, unajua walimu wana tabia kulea watu, kwa hiyo ile pia ilikuwa very soft kunilea mimi kama mwanae.
Okay.
Basi tukaenda hivyo tukaenda, nikajifungua. Siku sasa najifungua ni kwamba Mungu, naomba huyu mtoto afanane na huyu baba huyu sasa mtoto. Na mimi najua ni mtoto wake. Na ndio mtoto wangu wa kwanza. Sasa nikaa nawaza natamani afanane copyright na baba yake ili maneno yasiwe mengi. Basi nikaumwa uchungu pale, wakanipeleka nikarudi. Yaani huwezi kuamini hicho kitu mpaka leo hii hapa. Mpaka dakika hiyo yule mtoto wanaye kule kwao. Yaani mtoto kafanana na yule babu baba mkwe sasa.
Mm.
Kumbuka hatujuani, ndo nimeenda na mimba ndo tunaonana. Lakini just imagine mjukuu kafanana na yule aliyekuwa mtaki. Ndio wanasemaga kwamba eti mtu ukiwa mnachukiana sio unaanza mtoto anafanana na huyo.
Okay. Mm.
Yaani hii sio story, ni real. Yaani mtoto kafanana na babu, kafanana na babake, tuseme labda tuseme vitu baadhi baadhi, lakini Baba, yani mwenyewe sio anambeba. Huyu hakuwa yani akawa kama ana wenge fulani. Maana akili yake ilikuwa inahisi yule mwanae nimempiga, labda mimi ni vidada vile vinamendia mendia dada wa chuo sijui nini. Na kipindi hicho ukiwa na mwanaume mtu amesoma chuo sijui yudo mlelelele genius nini, unaonekana kama unaenda kujipendekeza pale ili uzae mtoto. Wakati mimi haikuwa lengo langu, wala sikujua kama hivi. Mungu alichokifanya yule mtoto mpaka leo hii ukimwangalia ni kama babu yake. Unaona Mungu alivyo.
Na wanaye kule.
Wana wamemchukua hataki, yani ni mtu ambaye sasa wamempokea. Wakati kipindi kile walikuwa wanaona kama mtoto hatakuwa wa kwao. Ni kama yeye ndugu yako aje aseme mtoto sio nimempa mimba mtoto, unakuwa humsadiki sana mpaka labda azaliwe. So Mungu alichofanya hapo ni kumweka yule mtoto afanane na kwao sana kuliko kwangu. Basi ndio upendo ukarudi rudi pale. Njoo basi mkwe wangu, watu kwa tunaitwa piga hadi story yani. So kumbe nilichogundua kichwa kinamkosesha amani ni mtoto, alikuwa hana uhakika kama ni wa mwanae. Maana mwanae kiukweli ni mpole, ni mtu wa kukubali tu kila kitu sawa, hata mimi alinitreat vizuri. So akahisi ule upole wa mtoto wake, wanawake wanaweza yes, wanawake wanaweza wakambambikia.
Take advantage.
So kilichotokea hapo wakanipokea vizuri. Ikafika stage sasa babangu sasa ndo alikataga kabisa mawasiliano. Alikuwa na uchungu, akajuaga kwamba mimi niliondoka mbali, kumbe nilikimbiza mimba, nilikuwa na mimba.
Na wewe.
Kwa babangu akawa anakasirika, kilimuumiza. Basi babangu sana naye akawa amekata mawasiliano kabisa, kama hatufahamiani, akaniacha niendelee huko. Sasa babu akasema, mbona babako akupigii simu? Anamuelemea sana mwanangu, sijui mwanangu hivi hivi, nyie bwana, nyie kabila lenu mnaoanaga kwanza nyie kwa nyie mnadharau lele. Akawa anaongea sasa maneno akarudi tena upya. Babangu akasema nyi hao ndio wenye shida, hao ndio wamekuzalisha, wanatakiwa waje wajitambulishe kama watu. Ina maana mimi mwanangu wa kiume akimzalisha binti lazima sisi tutoke tukajitambulishe kule. Kwa hiyo wakwe zako ndio wanatakiwa waje. Wakati sasa baba mkwe wangu anataka baba aje. Umeelewa? Yaani umeelewa? Ni kitu ambacho hakitakiwi. Yaani wewe mwanao akazalishwa huko, si unategemea ndo aje kujitambulisha, lakini wale kule nao wanataka sisi, yani babangu mimi ndo afanyaje? Ajishushe afanyaje? Kwa hiyo ukinzani upo hapo. Wakawa hawapatani. Yule baba mkwe wangu ni mkali, ana matusi, anaweza akachukua simu akampigia tu babangu akamtukana. Sasa babangu mimi sio mtu wa matusi matusi. Akamtukana. Sasa babangu ndo inazidi kumpa ile hasira, anasema ah, kumbe watu wenyewe wanaonekana wamesoma, kumbe wenyewe akili zao. Yaani akawa sasa hataki na yeye, yani wakawa na sasa cha kufanya baba mkwe wangu atafanyaje?
Mahusiano.
Anataka niondoke. Akaanza zile kumshushia mimi hasira zake. Kuna siku moja hiyo alinituma sehemu kwa kuna majirani zao watu wazima, unatembea kama dakika 2, akanituma. Uzuri pale alikuwa anaipenda pale ni mtoto tu, mtoto yule mpaka leo yuko pale pale na anasoma shule nzuri, yani analipiwa ada nyingi, yani ni mtu ambaye anaishi maisha fulani hivi, lakini mimi ndo nilikuwa sitakiwi pale. Umeelewa? Yani kwamba kabila, yani sana sana yule baba mkwe wangu kabila langu lilikuwa linamsumbua sana, ni kwa nini mdogo wake kaleta kabila hilo na mwanae pia kaleta, kwa hiyo ikawa inaleta shida. Alafu mimi kwa sina hata ufahamu huo kwamba unajua ule umri nilozaa upo sina, yani niko tu mimi naona tu sawa. Basi akanituma kwa hao majirani zake. Alivyonituma nilipofika pale, si unajua natuma kwa watu wazima, wote walikuwa wamestaafu, wote walikuwa wamestaafu uzuri. Tena kuna maneno akawa anaongea yule baba, anasema kwa sababu mwanangu kamaliza chuo anasubiri majibu apate kazi nzuri, na huku umejua mama mkwe wako kastaafu, unajua hapa kuna hela. Yaani kuna maneno alikuwa anaongea ambayo mimi hata sikuyawaza. Kwa hiyo kwa sijui vitu vya familia vya ndani, yani kwa sivijui. Kwa sababu kaka alikuwa mpole sana akaniambia. Kwa akili yake ikawa anajua mimi nimejipa ile mimba kwa sababu pale najua kuna mtonyo upo mwingi mwingi, watu wamestaafu, huyu naye kama yani maisha fulani nimejipeleka. Kumbe mimi wala haikuwa hata lengo, hata hiyo mimba sikuwa na hilo lengo. Akanituma, alivyonituma mimi nikakuta watu wazima wamekaa pale. So ukitumwa sehemu kama kuna watu wazima wanaongea, so unasubiri kwanza wanamaliza ndio ulete. Kwa hiyo ikanichukua tena kama dakika 10. Nikamwambia fulani fulani nimekuja, baba kanituma akasema anaita nyumbani baadaye. Ndio akasema haya bwana pole, tulikuwa tunaongea na baba. Yule mama sasa ananiambia basi nimeshapata ujumbe tutakuja. Ile nafika tu pale nafungua mlango naambia baba, maana namuita ile lakini bado na uoga. Kumbuka hapo mzazi mwenzangu hayupo. Yuko anatembeza CV huko apate kazi sasa tutoke maisha yale, maana yeye alikuwa ameshamchosha. Nafika tu pale nafungua, yule mama kalala, mama mkwe wangu ambaye ndo ananitetea kalala, yule baba ndo ananifungulia dada wa kazi na hisi alikuwa anaendelea na wale wengine wengine wametoka wanafanya fanya kazi, ndugu wengine. Nafungua tu nimwambie baba, Mama nanili kasema atakuja sasa hivi, wanamalizia maongezi na baba kule, si ni marafiki family friend wameshibana sana. Ninafungua tu mlango hivi kama hivyo. Nilikula ngumi, unajua ngumi. Baba mkwe, kumbuka yani haya mateso yote ni baba mkwe. Yaani unajua unampiga ngumi mpaka unaona giza, ukifungua hivi uoni. Hapa sasa nikaa nakimbia narudi kule kwa huku nalia. Akasema mbona umekuja hapa unalia? Mwanangu aitwa Harrison, mwanangu wa kwanza kiume. Mama Harrison, mbona unalia, umetoka hapa sasa hivi kuna msiba. Sasa unaona nimewafuata mara kwanza, wakajua kuna taarifa na hapa maybe waitwe baadaye, labda kuna kitu kibaya kinaendelea. So nilivyorudi tena mara ya pili na vile nalia, wakahisi labda kuna taarifa walitakiwa wapokee ya msiba, so mimi ndo naifikisha kwa kilio. Kumbe mimi nimepigwa bwana. Nikamwambia kanipiga baba. Na baba anajulikanaga ni pale mtaani kote wanamjua ni mzee fulani hivi mtata mtata. Wakaamini kwa sababu mzee mwenyewe tayari ana spirit ya utata. Kakupiga. Nikamwambia kanipiga, kakupiga, nikamwambia kanipiga, pakaanza kama kuvimba vimba hapa. Nikamwambia kanipiga, walitoka yule mzee na yule mama wametoka pale. Wewe mzee, kwa nini unampiga usiku wako? Ah, bwana mimi sitaki aondoke bwana. Ah, sasa kama aondoke si umwambie tu aondoke, kwa nini umpige uje mtoto watu? Akienda kwa akishtaki, si utafungwa babake akimwambia. Wakawa wananibembeza sasa msimwambie baba yangu, yani ni wewe, so maana si ni rahisi mimi kumwambia baba bwana amenipiga au kuhusu nini. Sasa wale majirani wakabeba ile kesi au family friend sasa. Wakabeba ile kesi kama ya kwao. Wakasema bwana sisi wetu tunakupenda na mama huyo mama mkwe wangu akaanza kulia. Yaani ni mtu ambaye yani si nisemeje yani. Kuna upendo fulani ananipenda. Yani mtu mpaka leo yani tunaishi, yani kuna kipindi cha katikati hapo hata nikikwama hata hela nikimwambia mama naomba, na tayari mwanae kashaoa. Yani ni mtu mwepesi kunipa, yani kuna ule upendo ambao tayari anao ule wa ukweli.